Kwa kiasi gani leo?
Mimi ukiniuliza hilo swali nitasema tumeoverachieve kwa sababu katika hali ya kawaida tulikuwa tumeandaa hili tukio kama klabu ya Young Africans kushirikiana na GSM Foundation na Ally Kimara Rare Disease Foundation. Tukio la kijamii, lakini ukiniuliza mafanikio ya tukio hili, mpaka Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anaweza kupiga simu na kushiriki nasi kwenye tukio kama hili, hakuna achievement inaweza kuifikia hiyo. Kwanza nitoe pongezi na tumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu kwa kuweza kushiriki nasi katika tukio kama hili. Kwa kweli kwetu sisi ilikuwa ni tukio ambalo linagusa tu jamii, lakini kwenda kumgusa mpaka rais wa nchi, hiyo ni over achievement kwetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais sana sana, hatuna maneno ambayo yanaweza kuzidi shukrani zetu.
Sawa, mmekuwa mkifanya hivyo kwenye mikoa mbalimbali, lakini hii imekuja kuwa kubwa zaidi baada ya kumgusa kijana Ally Kimara. Lakini mama mwenyewe anasema hakutarajia na anawashukuru sana Young Africans pamoja na GSM Foundation. Neno moja kwake kwa shukrani ambayo ameitoa kwenu nyinyi.
Sisi hatuna cha kumshukuru zaidi ya kusema asante sana Rais wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Hassan Suluhu, tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi kwenye tukio hili la leo. Linaigusa jamii, na wewe kama mama, kama rais, kama kiongozi wa kwanza kwenye nchi hii kushiriki nasi kwetu sisi hatuna neno ambalo linaweza kushukuru shukrani ambayo tuko nayo kwenye mioyo yetu. Lakini tuende mbele zaidi, tumeona mashabiki na wanachama na wapenzi wanaotoka kwenye maeneo tofauti tofauti kuja kushiriki kwenye mchezo huu. Tukumbuke 40% ya mapato yatakayopatikana leo yatakwenda kusaidia foundation ya Ally Kimara Rare Disease Foundation na michango ambayo imetoka kwa watu mbalimbali ikiwemo Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu, mchango wa milioni 15, GSM Foundation milioni 10, waheshimiwa wabunge kakaangu Anthony Mavunde, mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla, Msukuma mwanachama mshabiki wa klabu ya Young Africans, mkurugenzi wa CRDB 2 million, na viongozi wengine katika kushiriki nasi hapa. Tunao shukrani kubwa sana, lakini tukiwa hapa jukwani bado tumeendelea kupokea michango ya watu wengi sana ambao walikuwa wanatamani nao kushiriki kwenye tukio hili. Kwa hiyo tutaendelea kukusanya na mwisho wa siku tutakuja na ripoti kamili kiasi gani kimepatikana kutokana na michango hiyo, lakini pia kiasi gani kimepatikana kutokana na gate collection ambayo 40% itakwenda kwa Ally Kimara. Lakini mwisho tu nipende kusema jambo moja, football it's not about 90 minutes. Football ni zaidi ya dakika 90. Tukitoka hapa kwenye pitch, hawa watu wanaokuja kutushabikia, wanaokuja kuiunga mkono club, wanahitaji pia kufanyiwa jambo. Hii ni sehemu ya jambo mojawapo ambalo linarudisha kwenye jamii. Kwa hiyo ni wasihi sana viongozi wa vilabu vingine na makampuni mengine kujitokeza kuunga mkono jitihada za serikali yetu katika kusaidia jamii, lakini pia kudumisha umoja, mshikamano na upendo. Asanteni sana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.